Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tuanze kwa vidokezo. Wauguzi waandamana jijini Nairobi wakiitaka serikali kuwajibika kuhusu kusainiwa kwa mkataba wa pamoja. Jubilee yatafuta ufuasi zaidi katika kaunti ya Kirinyaga wakati NASA ikipaza sauti katika kaunti ya Narok.
Mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi.
Na Tanzania yapiga marufuku mahindi kuuzwa nje ya nchi ikisisitiza kuwa milango ya njaa itafunguka nchini humo. Tunaanza na taarifa inayofungamana na masuala ya afya ambapo wauguzi wamesisitiza kuwa sharti serikali itie saini makubaliano ya pamoja au CBA ili warejee kazini. Wauguzi hao hii leo wamefanya maandamano kutoka bustani ya Uhuru kuelekea katika jumba la Harambee ambapo afisi ya rais ipo, kisha kwa afisi ya mwenyekiti wa tume ya mishahara na marupurupu inayoongozwa na Sarah Serem. Wakati huo huo, wametupilia mbali madai ya John B anayesisitiza kuwa mwenyekiti wa muungano wa wauguzi, huku akiweka bayana kuwa mgomo wanaoshiriki ni halali.
Strike for the nurses is still on and it is getting more stronger. I want to say that the nurses of this country have decided that their strike must continue until the CBA that has been negotiated, agreed, and concluded by their union official is signed and registered in court. And we are not going to take less than that. We want to also tell the public that the government gave us their team to negotiate with. And that team, we believed, was a very competent team. It is a surprise that the government is now coming out to disown the team that they themselves gave us to negotiate with.
Let the government stop playing mischief with the lives of Kenyans. You see, all of them are in campaign. And the people are going to vote for them are the patients, the Kenyans who are suffering. So which votes are they looking for? So we are telling Uhuru to come out clearly, Raila to come out clearly and address the issue before they go back to campaign. But otherwise, it's immoral for them to continue campaigning when the Kenyans are suffering.
Tunashindwa kuelewa ni kwa nini wanaenda kutengeneza mkataba na Union of Kenya Civil Servants ambayo haijajadiliwa na inatiwa sahihi, lakini wanapuuza ile. Sisi wenyewe tumefuata sheria na tukakubaliana na serikali zote, alafu wanaenda kuweka sahihi, na hii itatufanya tung'atuke ama tubadilishe nia yetu mpaka makubaliano ile tumekubaliana kulingana na sheria itiwe sahihi.
Kampuni ya kutengeneza pombe ya East African Breweries inapanga kufungua kiwanda kingine mjini Kisumu. Rais Uhuru Kenyatta amesema kiwanda hicho kitakachogharimu shilingi bilioni 15 kitafanikisha ukuzaji wa mtama mbali na kuongeza nafasi za ajira katika kaunti za Kisumu, Siaya, Machakos na Makueni. Hata hivyo, huenda tangazo la rais likazua mjadala kuhusu uhalali wake, kwani wajibu wa serikali kwenye mradi huo haujafafanuliwa, ila kwa kudokeza tu kwamba kampuni ya EABL ndiyo yenye mradi. Tangazo hilo limefanywa siku moja tu baada ya muungano wa NASA kuzindua manifesto yake, huku mgombea urais Raila Odinga akiahidi kwamba atahalalisha uzalishaji wa pombe za kienyeji kama vile chang'aa.
Many of us rely on subsistence agriculture to earn a living, but our farming will remain viable only if we move from subsistence production to agribusiness. And if we do this right, we will see a significant multiplier effect, creating employment, raising rural incomes, increasing food security, boosting exports, and eventually growing our economy.
I am totally delighted to note that Kenya Breweries, along with scores of other businesses across the Republic, is helping our government meet this objective. And indeed, this new investment strengthens our national push for a new, transformative way of doing agriculture in Kenya. Indeed, Kenya Breweries have contracted already about 30,000 smallholder farmers across the country in such areas as Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Tharaka Nithi, Kitui, Makueni. Farmers in this region have proved keen growers of sorghum and millet, and they have collectively over the years earned approximately 2.2 billion shillings a year from supplying beer-making raw materials, a sum that will rise if they take full advantage of the opportunity offered by KBL. And for that reason, I encourage more farmers in all these regions to become part of Kenya Breweries' growth story, to benefit from this plant and the opportunity that it offers.
Tuangazie siasa za kaunti ya Kilifi sasa, ambapo gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi ametaja miradi ya Jubilee kuwa tishio kwa usalama wa wananchi kutokana na kile anachodai kuwa ujenzi wa haraka haraka. Kingi amedai kuwa serikali inajishirikisha katika miradi kwa kasi kwa minajili ya kutumia kama chambo cha kupata kura katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8. Alizungumza kwenye mkutano eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi.
Lakini miradi ya Jubilee no, inaenda kasi. Pahala ambao nichukue mwezi unajengwa na wiki moja. Nyote mwajua kwamba kuna briji, daraja kubwa kule Singida, sehemu ya Budalani. Mradi mkubwa uligharimu serikali ya Jubilee bilioni 1.2. Wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alienda akaukagua, na kwa sababu kura ni tarehe 8 mwezi wa 8 na zimefika karibu, wakaambiwa wale jamaa waende basi, waende mbio ili daraja lile limalizike kabla ya kura tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa huu ni mradi wa maendeleo ama ni kitega kura?
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta yuko katika kaunti ya Kirinyaga ambapo anauza sera za chama cha Jubilee moja kwa moja na kupeleka hadi huko ambapo anazungumza hivi sasa.
Yale ambayo tayari tumeanza, si ni kweli? Hospitali si tulikuwa na nyinyi hapa juzi tukija kuanzisha mashine, kweli ama sio kweli? Stima si tunaendelea kusambaza, si tunaendelea kusambaza? Horerai. Inyui anake anake, horerai, sawa neguo. Na inyuĩ muhorere.
Kwingineko, viongozi wanaogombea nyadhifa mbalimbali za siasa katika kaunti ya Kitui wamemtaka kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiepusha kumpigia debe mgombea yeyote katika kaunti ya Kitui, wakiongozwa na Daktari Wathe Nzau ambaye ni mgombea mwenza wa Bi Charity Ngilu anayegombea ugavana wa Kitui. Wamesema kuwa ni makosa kwa Kalonzo kumpigia debe mgombea wa ugavana wa Wiper Daktari John Malombe ambaye ndiye gavana wa sasa.
Honorable Kalonzo Musyoka being a national figure and being the deputy president to Raila Amolo Odinga on a NASA ticket. Here in Kitui, we are requesting our leader Kalonzo Musyoka to concentrate on national politics. And as our leader, Honorable Kaluki, has been doing, she has been devoting our time to go to campaign for the NASA presidential campaigns. And that is a good gesture, which we request Kalonzo to reciprocate.
We are here jointly and invite the NASA presidential running mate, who is also the Wiper party leader, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, to keep off the local politics and provide an equal platform for the people of Kitui County to elect their preferred leaders.
We actually wanted to know whether NARC party and other parties which are affiliated to NASA are still in NASA, because there are sentiments which were spoken yesterday at Kambati and at Mwingi saying that Wiper is NASA and NASA is Wiper.
Leo ni siku ya maadhimisho ya kupinga utumizi na usafirishaji haramu wa dawa za kulevya ulimwenguni, na Wizara ya Afya nchini imezindua mradi wa matibabu ya kupambana na utumizi mbaya wa dawa za kulevya katika hafla hapa jijini Nairobi iliyojumuisha washikadau kutoka Wizara ya Afya nchini, shirika la kupambana dhidi ya kupambana na madawa ama dawa za kulevya nchini NACADA na kitengo cha Umoja wa Mataifa zimeshirikiana kuchapisha vijitabu kwa dhamira ya kukabiliana na tatizo hilo katika jamii.
Let us start the countdown from 5. 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. And an applause.
The theme this year is Listen First. Listening to children and youth is the first step to help them grow healthy and safe. This is an initiative to increase support for prevention of drug use that is based on science and is thus an effective investment in the well-being of children and youth, their families, and their communities.
Always remember that this does not choose. It can affect the poor, it can affect the rich, even health workers. All of us have a role to play.
Tuvuke boda sasa, ambapo serikali ya Tanzania imepiga marufuku usafirishaji wa mahindi yake nje ya nchi licha ya kupokea barua za maombi ya msaada wa chakula kutoka mataifa jirani yenye uhaba wa chakula. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa amesema Tanzania itatoa ruhusa ya kusafirisha unga hapo baadaye na sio mahindi ili kulinda maslahi ya viwanda vya nchi hiyo.
Tarakea malori 10 yalikuwa yanatorosha mahindi na mengine mengi yamepita. Mkuu wa mkoa amesema yaondolewe, yarudishwe, yapelekwe kwa ajili ya usagaji. Lakini kuanzia leo mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Kama unavyofahamu, hapo jana muungano wa NASA ilizindua manifesto yake. Tutakuwa tunaichambua hapa studioni tukiwa naye Moses Oburu ambaye ni mmoja wa wanachama wa muungano wa NASA kupitia chama cha ANC. Atakuwa anatueleza jinsi ambavyo kila jambo ambalo limetajwa na muungano wa NASA kama ahadi watakayotekeleza wataifanya vipi. Lakini